Mbona tangu nifike hapa mzee sijamuona?
Mwenzetu katoka lakini atafika muda si mrefu.
Sasa sisi huyu hapo. Wewe unakuja kwa taarifa rafiki yangu, angalia sehemu yenyewe tunapokaa. Vipi babu? Huyu hapa sasa. Hatari wewe. Ashafika.
Vipi? Mbona mmejistukia? Mlikuwa mnaniteta?
Hapana, bosi alikuwa anakuulizia.
Ah, vipi bosi?
Fresh.
Bwana samahani bwana, nimechelewa kidogo, nimepata changamoto hapo mtaani njiani hapo. Kwa hiyo ndio maana nimechelewa kufika.
Haina shida. Sasa naomba mnisikilize. Kuna kazi nataka niwape.
Bosi, au umeona nduza nini?
Wala sio pikipiki.
Nini sasa?
Bali kuna mtu nataka mumpoteze. Yaani asioneke kabisa. Sawa?
Sawa.
Sawa bosi. Vipi kuhusu pesa, uko vizuri?
Kuhusu swala la hela nitawaanzia na 700,000.
Bosi, ujue uhai wa mtu kuutoa ujue sio poa. Unalielewa hilo? Uhai wa mtu kuutoa ujue sio poa. 700,000 ila ndogo sana hiyo. Pesa bado hujaelewa. Au unasemaje jamani?
Ni kweli 700,000 ndogo sana bosi.
Okay, nimeelewa. Nitaanzia shilingi milioni 2.
Hapo kidogo mmeadjust hapo.
Hapo chewa, hapo chewa.
Yaani bosi amemaliza.
Hapa
Yaani sisi tukikamata tuulize. Piga panga.
Swala la kazi naomba isitimie wiki moja ili swala liwe lishafanyika.
Wiki moja tena bosi? Hata useme leo. Sisi tunachinja, tunaua, tunamaliza na kupa maiti yako ndakuzika utajua wewe. Sisi tunachaka mpungato kidondoka tumemaliza.
Sawa sawa.
Usione sura nzuri, sura ya kazi. Mtu kazi ngumu. Oa mjomba, elewa hii sura mbaya. Usione eti sura nzuri.
Kazi unaiweza?
Ha. Bosi vipi ananichukulia kwa mbele kazi zangu?
Bosi.
Mimi nakupiga panga hivi naondoka na chuma. Sichekeshi. Nyundo panga. Sumi silaha mimi. Sumi bunduki. Mwendo wa mapanga.
Ah, nisikilize sasa. Naomba kuna picha nitawaletea ya huyo kijana.
Haina shida.
Sawa?
Sawa.
Wacha mimi niondoke.
Bosi unaondoka unatuachaje?
Sasa kuhusu swala la hela, naomba kati yenu hapa niondoke na kijana mmoja.
Nenda na Shabani kama vipi?
Ngoja niende mimi.
Wapaso. Kama unaendelea angalia hela ujue. Sio kama kipindi kile. Mwenzako alichofanya, umeona? Tunafanya kazi ya mabua. Miwaga sicheleweshi. Nadhani mnanielewa. Usinipe hela imepotea, mimi nikija hapa mimi namaliza. Usiombe niwe na silaha, sichekeshi. Hapa kiroho mbaya.
Sasa ina maana wewe hauniamini mwanangu?
Nakuamini. Chagua neno wenyewe, mimi sitaki kwenda.
Hiyo yote swali naijua, sawa. Mimi naenda narudi na hela. Au kama vipi basi poa, nenda Shabani, nenda na Shabani.
Sikiliza kwanza bosi, advance unatoa shilingi ngapi? Tujue kabisa. Sio kwa unakuja hapa unatuzungua.
Basi nenda wewe sasa.
Sikiliza Shabani.
Ngoja tufanye hivi. Ngoja hivi.
Baridi, tuondoke bosi.
Oya, Shabani, kuwa makini na hiyo pesa. Sio kama yule.
Usijali mwanangu. Baridi.
Oya, hiyo pesa ujue.
Oya babu, sema nini? Nakwambia hivi. Mbona ile dili? Huyu bosi ndio mwenye bosi Yayusha. Akizingua tunaanza na yeye mwenyewe. Mamu watu kama wanaweza
Misiba miwili kwa wakati mmoja tucheleweshi. Si unanijua mimi? Yeye kanichukulia mimi sijui kazi eti sura nzuri. Oya, mimi na roho mbaya. Mimi kishika panga alirudi.
Wewe nimekwambia jua binti yangu. Nimekwambia jua binti yangu. Sikiza sasa. Kama unataka pesa, sema nikupe ili uachane na binti yangu. Na wewe nilikwambiaje kuhusu kijana? Hivi umempendea nini huyu kijana? Hebu angalia nywele. Nywele kama mavi ya kuku. Hivi unanielewa lini wewe jua huyu wa kijana? Sina kuuliza. Kijana, Kaa mbali na mwanangu. Na wewe, ondoka hapa. Pumbavu mmoja. Nisikize kijana. Achana na mwanangu. Na uniambie unahitaji shilingi ngapi ili uachane na mwanangu. Maana usiponiambia unahitaji shilingi ngapi, nitakuja kukuua hapa hapa. Niambie unataka shilingi ngapi uachane na mwanangu?
Mzee, nimekuja hapa ili kusikiliza wito wako.
Haya, sasa nilichokuitia hapa, nadhani ulinipa kazi. Ile kazi nilipeleka na jibu limerudi. Jibu limerudi, kwa hiyo kazi kwako.
Nadhani ndio kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa hamu. Na ili nisipoteze muda, basi nitahakikisha naenda kuoa.
Sasa unasema kutoka sana unaenda kwa unajua kilichokuwepo ndani ni nini? Hapo umekataliwa.
Sawa, lolote tutakalokuwepo ndo nitakalolipokea.
Sawa. Mzigo wetu ni huu hapa.
Nashukuru sana. Nadhani ngoja niende nikaisome barua ili nikuletee majibu uyapeleke.
Haina shida, lakini unamjua Mungu. Mungu mtata kama hujaoa.
Ni kweli Mungu ni mtata, lakini kwangu mimi Ashraf amenipenda, ndio maana akanikabidhi mwanawe.
Sawa, na umejua kupointi. Au umepointi bwana. Na mtoto katulia.
Nashukuru. Eh?
Sasa pale tena tukitoa watoto sina kwa bonge la jitu.
Mungu ndiye ambaye atatuandikia riziki zetu.
Sawa hiyo.
Nashukuru kwa hilo.
Haya.
Paso paso. Tumejua anakuja.
Oh, wewe vipi babu unaenda? Nakimbia chizi au?
Alafu sikiliza kidogo, mimi sipendi unifuatilie, sawa? Tena achana na mimi.
Jamaa vipi mwanetu? Basi mwelewi. Yaani akimbia kijua kwa sababu ya chizi rafiki yangu vipi? Yule sio.
Huyu jamaa atakuja kuchomesha huyu.
Ndugu yako huyo.
Yaani kila siku uchizi lazima atimbe maskani, kila siku.
Nilikwambia. Yaani bei lazima akanyage. Kitonga hichi kinamchanganya gandara mbili akigusa tu kateleza. Imo.
Mimi mwenyewe jua kinachonishangaza nini? Pesa anapata. Pengine anachukua chizi.
Milima mibovu. Kitonga haina gesi kulipa hela. Ni bada vipi? Ni bada mibovu. Milima mibovu. Mshikaji wetu ni chewa.
Umesikia mwanangu? Inabidi tukae naye chini tumueleze ukweli.
Mtu mwenye tabia yake kashazoea, hata ukimwelekeza ndio anataka anafuatilia. Achana naye.
Wewe mjomba vipi mbona nipiga picha kwa sababu nilizaa langu vipi basi wewe?
Usipigwe picha kama wewe nani? Usipigwe picha wewe kama nani?
Wewe mjomba vipi umedata nini mjomba wewe?
Wangapi wamepigwa picha haya? Jiangalie dogo. Sawa? Jiangalie.
Basi ngoko Sumbawanga atu kama mko mshahara ugo nyinyi.
We mama, nilikwambia mkanye mwanao, hujanielewa. Sasa nisikilize. Kitochomkuta mtoto wako hautoweza amini. Utakaa chini utalia.
We mzee vipi? Mwanangu unataka kumfanya nini? Maana kila saa unanipa kauli za vitisho. Mfanya utachomfanya, lakini wale wako mwanangu akizurika mimi na wewe. Hey, mji utahama huu.
Unataka kushindana na mimi? Sasa nitakuonyesha wewe na mwanao ambacho kitu nitachowafanyia hamtosahau kamwe maishani mwenu.
Ole wako. Na sikuogopi kwa lolote. Utisha hao unaowatisha, mimi siogopi vinyamkera wako wala nini. Sikuogopi kwa lolote.
Jamani, yule kijana niliwaambia picha yake ndio hii.
Sawa. Hapo unatudai sisi. Lakini kabla hujatudai sisi kufanya hiyo kazi, tunahitaji location ya huyo mtu. Tujue anaishi wapi, anapatikana wapi. Alafu ndivyo tufanye kazi, utumalizie hela yetu.
Sikilizeni niwaambie. Swala la hela, ondoeni hofu vijana. Nitahakikisheni mtakapoimaliza kazi yangu, hela yenu yote nitawapatia. Sawa?
Sawa bosi, hapo sawa, kazi kwetu. Ila tukimaliza kazi bosi, tunataka pesa yetu. Hatutaki miayusho, sawa?
Sawa.
Bosi, hataki maneno maneno chepele chepele, sisi hatutaki. Umeelewa? Siku ni kazi. Sio tunamaliza kazi tunaanza. Oya, hiyo pesa ujue.
Amini mwana.
Kilo mbaya. Hatuchekeshi.
Ondoa hofu. Mimi naondoka basi.
Sikiliza bosi. Kabla hujaondoka, sawa? Inabidi wasiliane Shebi.
Yeah.
Inabidi uwasiliane na huyu jamaa ili akupe connection ya huyu mtu. Akupe location yote, je, namna gani anapatikana, wapi anaishi, ili sisi iwe rahisi kufanya kazi kwa sababu huyu ndio anayemjua.
Sawa, mimi inabidi niende naye kwa sababu hiyo kazi inatakiwa tumalize leo.
Na hiyo sasa mtajua nyinyi. Kama wewe uende naye au mtapigana simu mtajua. Yaani sisi ndio tupata taarifa kutoka kwako. Umesikia boss?
Sawa, haina shida.
Location zote utampa huyo.
Haina shida. Tuondoke basi Shabani.
Oya.
Kuwatekea.
Hamna noma.
Oa makini au sio?
Oya, hamna kuchekesha ujue.
Kama kawaida yetu, ngoja arudi.
Haina kuchekesha. Huwa tukiona hamna kuchekesha. Watu wamejazana, sisi tunapiga panga tunaua.
Ulimwengu wenyewe ushaoza sasa hizi umeogopa nani? Dakika 0 tu.
Maisha ndio hivyo. Mimi sichekeshi, kuna pesa chekeshi. Shamwambia bosi, so tumemaliza kazi. Tumepiga, tumeua, tumemaliza, tumechakaza. Oya. Afa baadaye tu hela imeenda hivyo, oya mimi nishakwambia.
Sasa wewe mwenyewe unanijua misho zangu. Mimi naanza naye. Yaani mimi kwanza michezo kukopeshana
Sio kuanza naye, tunaanza na Shabani. Shabani ndo namjua.
Na Shabani ndo anamleta.